Ulale kwa sababu taongea kama dakika 5 6 10. Amen. Haleluya. Sasa eneo la kwanza tulilolisoma, tunaona utaratibu wa ibada uliokuwa umewekwa na Mungu. Mungu anaongea na Abraham, anamwambia Abrahamu, nenda. Nilikuwa nikifanya utafiti jinsi ambavyo Abraham kila alipoisikia sauti ya Mungu akachukua hatua ya kutii. Jambo la kwanza alilolifanya, alimjengea madhabahu. Haleluya. Na kazi ya madhabahu ya wakati ule ilikuwa ni mahali ambapo atakwenda kuweka moyo wake na ibada, mahali ambapo shughuli pekee itakayofanyika ni shughuli ya kukutana na uwepo wa Mungu na nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanzoni watu walianza kuabudu kwenye mahema, na kabla hata ya mahema unajenga tu madhabahu, unaitenga, inaitwa kwamba hapa ndiko mahali pa ibada. Ndicho alichokifanya Abrahamu. Tunaenda pamoja? Haleluya. Baadaye tumesoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 8. Sitaki kusema naamini kwamba ni vyombo vinatakiwa kukaa tu vizuri. Amen. Au nyie mnasema ni shetani? Ni vyombo. Amen. Kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 10, mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Biblia inasema kwamba makuhani walipokwenda kwenye ile nyumba iliyokusudiwa ya ibada, Biblia inasema uwepo wa Mungu ulishuka, wingu zito lilishuka mahali pale, pakafanya nini? Pakajawa na uwepo wa Mungu, wakashindwa kusimama. Au hamkumbuki tulisoma? Utukufu wa Mungu, wakashindwa kufanya utaratibu uliokuwa unatakikana kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umejaa mahali pale. Unakumbuka? Unakumbuka tumesoma? Bwana asifiwe. Sasa tulipokuja kwenye Agano Jipya tukaona swala hili la ibada bado liliendelea. Kaambiwa huko sasa, wakati wa kipindi cha kwanza walikuwa hawako tena kwenye majengo, walikuwa wanaabudia kwenye nyumba. Hapa utukufu ulipokuwa umejaa lilikuwa ni hekalu. Tuko pamoja? Sasa kwenye kilichofuata ilikuwa ni nyumba kwa nyumba. Walianza kuabudu kwenye nyumba ya mtu tu, wakikutana pale inaitwa ndio ibada inafanyika mahali pale. Bwana asifiwe. Baadaye yakajengwa masinagogi na baadaye yakajengwa majengo yaliitwa majengo ya nini? Ya kuabudia. Na hapa tulipo leo, hili linaitwa nini? Jengo la kuabudia. Bwana asifiwe. Na mnaona limekaa vizuri. Mnaona jinsi limependeza. Na ni vizuri ukatambua Mungu anapenda vitu vizuri. Mungu anapenda. Usije ukafikiri Mungu atachukia hizi taa zetu. Mungu anapenda vitu vizuri. Ndio maana mbinguni patakuwepo na barabara za dhahabu. Sio mkasema lakini gharama. Mbinguni kwa gharama zaidi. Kule anapokaa Mungu wetu kuna barabara za dhahabu. Ukiweza kumfanyia Mungu kitu cha thamani, fanya. Amen. Lakini ujumbe wangu leo sio huo. Ujumbe wangu ni juu ya ibada halisi katika madhabahu halisi. Na tumeisoma kwenye kitabu cha Wakorintho. Baadaye Mungu akaachana na mahema, Mungu akaachana na majengo. Baadaye Mungu akasema Mwili wako ndo nataka liwe hekalu langu. Watu waanze kupaheshimu kwenye hekalu hili. Mwambie jirani yako, ndani ya hekalu hili kuna mahekalu.
Ndani ya hekalu hili kuna mahekalu.
Ndani ya hili hekalu tunalozindua leo yamekusanyika mahekalu.
Amen. Amen.
Nimeeleweka kweli?
Amen.
Nimeeleweka? Hili si ndio hekalu hili? Na leo tumezindua madhabahu ya hekalu hili. Mimi naacha kulizungumzia tunalozindua.